Wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema Zanzibar ina matumaini ya kukuza uchumi wake kufuatia shirikisho la viwanda nchini India wa kuonyesha nia ya kuwekeza hasa katika miradi ya sekta ya kilimo. Othman Hamis ameandaa taarifa ifuatayo.
He did a good job and he
Balozi Seif Ali Iddi akiuongoza ujumbe wa viongozi wawili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika mwanzo wa ziara yake ya wiki moja nchini India, alitoa kauli wakati wa kikao cha pamoja kati ya ujumbe wake na uongozi wa shirikisho la viwanda nchini India CII hapo katika ukumbi wa hoteli ya kimataifa ya Crowne Plaza mjini Kochi katika jimbo la Kerala. Aliuomba uongozi wa jimbo la Kerala kupitia shirikisho hilo la viwanda nchini India kuanzisha ushirikiano wa pamoja kati yake na Zanzibar, hasa kwenye kilimo cha viungo, kwa vile Zanzibar tayari imeshabarikiwa kuwa na rasilimali kubwa ya mazao yanayotokana na viungo.
is an expert.
Amesema Zanzibar bado inakabiliwa na ukosefu wa utaalamu wa kutosha katika kuendesha miradi inayotokana na kilimo cha viungo, kiasi kwamba mapato yatokanayo na kilimo hicho hayaendi sambamba na nguvu zinazotumika. Mapema, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Ndugu Juma Ali Juma alieleza ujumbe huu wa shirikisho la viwanda nchini India kwamba kilimo bado kinategemewa kuwa muhimili wa uchumi wa Zanzibar, kilichoundiwa sera katika kuona kinamkomboa mwananchi hasa mkulima. Alifahamisha kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea na mipango ya kuimarisha sekta ya uvuvi katika Bahari Kuu ambayo bado haijatumika ipasavyo ili iweze kutoa ajira nyingi zaidi kwa wazalendo. Akitoa shukrani kwa niaba ya ujumbe wa shirikisho la viwanda nchini India, makamu mwenyekiti wa shirikisho hilo Bwana George Paul aliwaeleza ujumbe wa Zanzibar kwamba taasisi zilizo chini ya mwamvuli wa shirikisho hilo zimepata shauku ya kuangalia namna zinavyoweza kuelekeza nguvu zao za uwekezaji visiwani Zanzibar. Bwana Paul amesema wapo wawakilishi wa makampuni ya uwekezaji katika sekta ya biashara wanaotarajiwa kushiriki maonyesho ya biashara Tanzania ambao wameamua kupanga utaratibu wa kufika Zanzibar kuangalia mazingira yaliyopo katika sekta ya uwekezaji vitega uchumi. Nikiripoti kutoka Kerala nchini India, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.